Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya karibuni tena katika mafundisho katika huu shirika wa Africa Repent, na imempendeza Mungu tufungue kwa maombi. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu mwamuzi mwenye haki. Baba, tumeshuka mbele zako ili upate kuinuliwa Bwana. Tumejinyenyekeza ili wewe Bwana upate kutukuzwa. Tunapungua ili Kristo apate kuongezeka Bwana. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya hii nafasi ambayo umependezwa Bwana, tupate kusikia neno lako, tupate Bwana kukaa chini ili uzidi kuzungumza nasi na kutuimarisha katika imani Bwana. Ee Mungu mtakatifu, zidi kunena nasi, zidi kututakasa, zidi kututenga na uovu, tutenge na dhambi kikamilifu Bwana, ukitumia mwanao ambaye ni Yesu Kristo, yule uliyemtoa kama kafara ama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu Bwana. Mungu, tunaomba Bwana uwepo wako uwe mahali hapa Bwana. Tunaomba ututakase Bwana, tuepushe na kiburi, tuepushe na ujeuri, tuepushe na wepesi katika neno lako Bwana. Tunaomba hata kama kuna mtu yeyote ambaye ameasi ama anatenda lile ambalo sio haki, Mungu tunaomba umsamehe tafadhali. Mungu, naamini wewe ni mwingi wa huruma na rehema. Naomba Bwana utusamehe kama kuna mahali popote tunaenda kinyume nawe Bwana. Kumbuke hata mpendwa Griffin akiwa Kisii Bwana. Mungu naomba umtie nguvu katika ile hali ya mazishi ya baba yake mzazi. Mpe nguvu Bwana, mnyenyekeze tu chini Bwana, na umuongoze amalize huo msiba salama Bwana. Mungu mtakatifu, zidi pia kutuongoza katika kusukuma neno lako mbele Bwana. Hata wale ambao hawajafika tunaomba Bwana wasaidie wapate kufika Bwana. Huu ujumbe Bwana, naomba mtu yote ambaye anaupokea pale nje Bwana, uwe ujumbe wa kumsukuma mbele ili kufikia lengo ambalo lengo ni uzima katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yesu Kristo aliyeketi mkono wa Mungu, wa kuume wa Mungu Baba, tunaomba utuombee zaidi na uzidi kutuweka chini. Na katika jina lililo kuu na safi la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Mithali 4 mstari wake ni wa 24.
Mithali 4 mstari wa 24. Epusha kinywa chako na ukaidi, weka mazungumzo machafu mbali na midomo yako.
Ya mada ya ujumbe wa leo ni mpende Bwana Mungu wako. Mpende Bwana Mungu wako. Ya Mithali 4 mstari wa 24, maandiko yanatuambia tuepushe vinywa vyetu na ukaidi na mazungumzo ambayo ni machafu. Kwa hivyo kama Mungu ananiambia niepushe kinywa changu na ukaidi na maneno machafu, na stahili nitii. Sistahili kuwa na wepesi katika neno lake, maana Mungu atahukumu kila mwanadamu kwa jinsi ya yale maneno ambayo ameyazungumza, yakiwa mazuri ama mabaya. Kwa hivyo kama ananionya, haijalishi nafanya kazi Kongowea mahali ambapo pamejaa maneno machafu, nafaa kama mtakatifu, kama mwanafunzi wa Kristo, kila muda nihakikishe neno lolote ambalo linatoka katika kinywa changu alimuudhi Mungu, alidhihaki Mungu, linaendana na maandiko. Ya hiyo ndo inastahili. Hatustahili tuwe watu wa kuropokwa ropokwa. Watakatifu hawakai maisha kama hayo. Tunaweza angalia kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 36 na 37.
Mathayo Mtakatifu 12 mstari wa 36 na 37. Lakini nawaambia, katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo maana walilonena. 37. Kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Hivyo ndo maandiko matakatifu yananionya na yanakuonya pia wewe kama mwanafunzi wa Kristo, ujue jinsi ambavyo unavyostahili kuishi. Usiwe mtu wa kuzungumza maneno ambayo hayastahili. Kuwa mtu wa kudhibiti ulimi wako. Maandiko yanasema katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo maana walilonena. Ya, tuko hapa Kongowea, hii soko imejaa maneno ya kinafiki, maneno ya kibatili, maneno ambayo si ya kibibilia, maneno ambayo hayana umungu ndani. Matusi hapa Kongowea ni kama salamu na watu wanafurahia. Alafu hiyo furaha kwa wanadamu, kwa Mungu ni chukizo, maana unafurahia uovu. Hauwezi ukafurahia uovu na Mungu akawa hana amani na wewe. Haiwezekani. Kwa hivyo nafaa mimi ama wewe tujue jinsi ya kutoa maneno katika vinywa vyetu. Tusiwe watu wa kuzungumza maneno ambayo hayana mipaka ama maneno mengi. Maandiko yanasema mahali pana maneno mengi mizozo haikosekani ama dhambi haikosekani. Tunafaa tuwe watu wa kulinda vinywa vyetu. Maana kama kinywa chako kinatoa maneno machafu, ama maneno machafu yanatoka katika moyo. Ya maneno, moyo wako inamaanisha una kasoro, kuna mahali hauenendi sawa na Mungu. Aidha kuna dhambi umeifanya na Mungu anataka uone uovu wako, lakini haulitambui hilo. Ukiona unazungumza maneno machafu machafu, angalia njia zako. Je, unaenenda sawa na Mungu? Maana kama unaenenda sawa na Mungu kweli, Mungu atakupa uelewa na ufahamu wa jinsi ambavyo unastahili utembee. Tusiwe watu wa kuzungumza tu maneno ambayo hayampendezi Mungu. Kila jambo ninalofanya, kila jambo unalofanya linafaa liwe ni la kumuhimidi Mungu na kumtukuza yeye. Haistahili tuwe watu tu wa kuzungumza maneno ambayo mbele za Mungu ni dhihaka. Maana kama nitakaa maneno ya kumchukiza Mungu, inamaanisha hata baraka za Mungu haziwezi kunifikia, haziwezi zikakufikia. Kwa nini? Mungu hata peana baraka mahali ambapo anaona huyu mtu ni mtu wa dhihaka, anadhihaki damu ya Kristo. Wakati unanena maneno machafu kutoka katika kinywa chako, unamdhihaki Kristo, unadhihaki damu ya Yesu. Kwa nini? Yesu anatuambia tuenende kama alivyoenenda yeye. Vile Kristo alivyoenenda, Mungu anasema tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kama Kristo alivyo mtakatifu, alivyoenenda katika hema la mwili wa mwanadamu kama mimi na kama wewe, tuenende hivyo hivyo. Tunaelewana? Tusiwe tu watu wa kuropoka ama watu wa mizozo kila wakati, haistahili. Maisha ya watakatifu yanafaa yawe maisha ya usafi, usafi, usafi. Tuangalie Zaburi 103. Zaburi 103 mstari wa kwanza na wa pili, unaweza soma tafadhali.
Zaburi 103 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, vyote vilivyo ndani yangu
Vilimidi.
vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau wema wake.
Hivyo ndo maandiko yanatuambia. Kwa hivyo katika kila hali nafaa niwe na muhimidi Mungu, na mtukuza Mungu, na mpa sifa Mungu kwa maneno mazuri yanayotoka katika moyo wangu, maneno ya kutukuza Mungu. Aidha ni kuimba tenzi ya huo muda ambao shetani anataka niutumie katika maneno ya mizaa na mizozo. Mungu anataka niutumie hata kumwimbia tenzi na nyimbo ambazo na zaburi, nyimbo ambazo zinampendeza. Sio kuimba nyimbo za Diamond, hip hop, reggae, nyimbo za ulimwengu. Wakati unasikiza nyimbo za dunia, mapepo huwa yako hapa juu tu yanakutazama, na ndio huwa yanakuongoza kufanya huo unafiki. Kusikiza nyimbo ambazo si nyimbo takatifu ama nyimbo za watu ambao ni watakatifu ni dhambi hiyo. Huwezi niambia unasikiza reggae, nyimbo ambayo inasifu bangi, na uniambie wewe ni mtakatifu. Haiwezekani. Unadhihaki damu ya Kristo. Haiwezekani.
Unasikiza nyimbo ya Bob Marley Lucky Dube ama nyimbo ya Diamond, nyimbo ambayo anaimba kuhusu ngono. Ya, na leo watu hata hawana adabu, wanaweka hizo nyimbo mbele ya wazazi wao. Nyimbo zinazungumzia tu ngono, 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 zinaa. Sasa hiyo mtoto wa kiume anajisikia ana furaha tu, mtoto wa kike anajisikia ana furaha mbele za wazazi wake akisikiza nyimbo za kinafiki kama hizo. Wapendwa, tusipogeuka na kukaa jinsi ambavyo Mungu anataka tuishi, sisi wote tutaishia jehanamu na Mungu hatakuwa na huruma. Mungu hawezi chukua wanafiki awaingize paradiso, haiwezekani. Nikikaa maisha ya kinafiki, Mungu atanikata na ataniweka jehanamu. Yeah. Usidanganyike ati ukiokolewa umeokolewa. Ukiokolewa ni ukae katika usafi, ukae maisha matakatifu, uingie paradiso. Tofauti na hilo, uokolewe uanze kusema nimeokolewa kwa neema, niko chini ya neema, na uko katika zinaa, uko katika upumbavu. Mungu atasema huyu ni mnafiki, hata hii neema sikustahili hata nimpe, na atakukata, na hiyo neema ataipa mtu mwingine ambaye ataitumikia, ataifanya kwa haki na kweli. Iko hivyo. Kama Mungu amekupa neema, tumia hiyo neema vyema. Kama amekupa sauti, paza sauti kuongea kila mtu akuite wazimu. Kama umepewa karama ya kushiriki neno, shiriki neno mpaka sauti ipotee. Wakati umeokolewa wokovu wa kweli wa kibiblia, wakati umeona uovu, umepokea ufunuo wa dhambi zako, na kwa rehema Mungu akakupa huzuni ya kimungu, ukahuzunikia uovu wako na toba kwa neema, na hapo hapo Mungu anakupa imani. Mahali popote huo unaweza simama ukashiriki neno mpaka watu wakaona una kichwa kibovu. Kwa nini? Kristo aliye ndani yako aruhusu hiyo nuru ambayo ameiweka katika moyo wako uifungie. Anataka tu utoe, iangazie kila mtu. Na hivyo ndio maandiko yanasema taa ukiiwasha huwezi iweka chini mpaka uiweke juu. Na hivyo ndio ilivyo injili ya Kristo. Kama Mungu amekupa neema, unaweza ukashiriki neno, shiriki neno mahali popote. Kwa hivyo tuangalie jambo lolote ambalo nafanya liwe ni la kutukuza Mungu. Nisijitukuze na nisitake mimi nionekane. Acha Kristo aliye ndani yako aonekane. Acha Kristo aliye ndani yangu aonekane. Tusiwe watu wa kupenda sifa kutoka kwa wanadamu. Paulo alisema hahubiri injili kwa kuwa anataka kupendeza mtu yeyote. Alisema hata wale waliokuwa viongozi hakuna kitu alimuongezea. Kwa hivyo alifanya hivyo, alifanya kazi ya kutangaza neno la Kristo bila kupendeza mtu yoyote na bila kutaka aonekane na mtu yoyote. Alitaka tu sifa zirudi kwa ambaye amempa hiyo karama. Yeyote ambaye alimtoa katika ufarisayo na akampa neema ya kufanyika mwana katika ufalme wa Mungu, aliishi kufurahisha huyo ambaye ni Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndo tunafaa tukae maisha ya kumpendeza, tusipendeze wanadamu. Tusikae maisha ya kupendeza wanadamu. Ukikaa maisha ya kupendeza wanadamu, utahubiri injili ya uongo ili ukae sawa na venye ulimwengu unataka. Ulimwengu hautaki ukweli. Mitume wa Kristo waliuawa kwa sababu ya kuenenda kama vile Kristo alienenda. Mpaka wanaambiwa wakufuru, lakini wanasema heri nife kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya injili. Hii injili ni damu ya Kristo. Na mitume pia walikufa vifo vya uchungu ili injili ya Kristo itufikie sisi, inifikie mimi na ikufikie wewe. Lakini leo sisi tunataka tuhubiri uongo maana tunataka riziki. Mtu anataka ahubiri uongo. Yaani unadhihaki damu ya Kristo ukijua vyema na idhihaki. Makosa sana. Ukikutana na mtu ambaye anachezea neema, mwambie rafiki yangu, kumbuka upendo wako wa kwanza wakati ulikutana na Kristo. Kumbuka hiyo furaha na urudi chini, uweke kiburi kando na ujeuri na unafiki.
Na utubu na ukae katika ule upendo wa kwanza. Hivyo ndo hata Kristo aliambia makanisa. Makanisa 7 matano alikuwa yamefeli. Alikuwa anayaambia wakumbuke ule upendo wa kwanza. Kwa hivyo hata wewe kama kuna mahali unaamini hauendi sawa, kumbuka upendo wa kwanza. Wakati ulifanyika mwana, wakati Kristo alikuzaa mara ya pili kupitia mauti yake pale Kalvari msalabani. Kwa hivyo jambo lolote ambalo unafanya ama wewe unafanya liwe ni la kurudisha sifa kwa Kristo. Usitake ujitukuze ama utukuze. Tumuhimidi Mungu, tumtukuze Mungu, tumpe sifa yeye. Hivyo ndo Daudi anasema, he nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau wema wake wote. Huu ndo upumbavu ambao tuko nao ambao hukuwa na Daudi. Mungu anatuokoa kwa neema. Inafika mahali tunaanza kuona ni kama hii neema tuliifanyia kazi. Tunasahau wema wa Mungu. Tunasahau tu yani Mungu alinipa kitu ambacho sistahili. Tunasahau. Tunaanza kuona ni kama nilifanya kitu ili Mungu akaniokoa. Hiyo peke yake inatosha ukataliwe na uwekwe jehanamu. Na hakuna hatari kama ukiwa umeandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ufutwe. My friend. Yaani hiyo ni hatari kubwa sana. Tujichunguze sana. Tujiangalie sana wapendwa. Tusije tukawa watu wa kulia baadaye. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Katika kila jambo tumuhimidi Bwana peke yake. Tumpende Mungu, tukae katika upendo, maana Mungu ni upendo. Na kama Mungu ni upendo, mimi na wewe tukae na upendo, tukae na umoja.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Hivyo ndo maandiko yanatuambia. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, ukimpenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, hautakuwa na nafasi ya kuchukia mwenzako. Hautakuwa na nafasi ya kuzungumza maneno ambayo hayastahili. Hautakuwa na muda wa kufanya jambo la kinafiki la kudhihaki damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Nampenda Mungu na amri zake ziko katika moyo wangu, na kila muda nakumbuka. Nakumbuka. Yeah. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa kila jambo muhimidi Mungu Baba na Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya uovu wako na kwa ajili ya uovu wangu. Hakuna mwanaume kama Kristo. Mtu kutoa uhai wake bila kulazimishwa afe msalabani kwa ajili ya dhambi ambazo hakuzifanya. Huo ni upendo mkuu namna gani rafiki zangu? Huo ni upendo ambao haufananishwi. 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 Soma hiyo Kumbukumbu 6 mstari wa 6 na wa 7.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 6 na mstari wa 7. Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako. Mstari wa 7. Wafundishe watoto wako kwa bidii. Nena kuhusu amri hizi uketipo nyumbani na wakati utembeapo njiani, ulalapo na uamkapo.
Ya, hivyo ndo maandiko yananiambia Juma na mpendwa na wapendwa wengine. Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako. Amri za Mungu zinafaa ziwe katika moyo wako na moyo wangu. Wakati umekutana na Kristo, wakati Mungu amekabiliana na wewe na akakupea imani, Mungu anakupa moyo mpya na anakupa roho mpya. Moyo mpya ambao ni moyo wa nyama, moyo wa kuvunjika na kubondeka, moyo ambao ni moyo wa Kristo, si ule moyo wa jiwe ambao tunazaliwa nao. Mungu anatupa moyo mpya, moyo wa nyama, na anaweka ndani yetu roho mpya ambao ni Roho Mtakatifu wa Kristo. Hatutasoma Ezekieli 36 mstari wa 26 na 7 inaeleza hayo. Sasa akikupa huo moyo mpya, zile amri ambazo aliziandika katika vibao vya mawe akazipa Musa, Sasa hautaenda kuzisoma tena katika vibao vya mawe, huwa anaziweka katika moyo wako ya ili zikuongoze kila siku. Zinakuwa tu katika moyo wako. Amri zinakuwa tu katika moyo wako. Juma, Sam na Hana, kila mmoja mahali hapa, hizo amri zinawekwa katika moyo wako na moyo wangu. Yeah. Anasema nitaandika hizo amri katika miimo ya mioyo yenu. Na hivyo ndio inafanyika. Na hizo amri anakuambia uwafundishe hata watoto wako. Nena kuhusu hizi amri uketipo nyumbani, wakati utembeapo njiani, ulalapo na uamkapo. Yaani kwa kila jambo ambalo unafanya, hizo amri unafaa uzikumbuke. Kwa nini? Hizo ni moja kati ya nguzo ambazo haustahili kuzisahau. Maana kila muda unafaa ukumbuke, sistahili kuzini. Yeah. Sistahili kuchukia rafiki yangu, ndugu yangu. Sistahili, nastahili niwape wazazi wangu heshima. Sistahili nimshuhudie jirani yangu uongo. Yaani hizo amri zinafaa ziwe tu katika moyo wako. Kristo msalabani alibatilisha sheria za kuchinja, lakini amri 10 wapendwa zilibaki pale pale, zimesimama mpaka leo. Amri 10 zipo pale pale. Kwa hivyo tuwe makini na kila jambo ambalo tunafanya. Turudi kwa Zaburi 103, tusome mstari wa 7. Zaburi 103 mstari wa 7.
Zaburi 103 mstari wa 7. Alimjulisha Musa njia zake, matendo yake kwa wana wa Israeli.
Hivyo ndo Mungu anasema alimjulisha Mose njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Tukitembea katika njia ambazo sio za kudhihaki Mungu, tukienenda kama vile Kristo alienenda, tukae maisha masafi, maisha ya utakatifu, tutembee katika haki. Mungu anatufundisha njia zake sawa sawa na vile na mapenzi yake. Atatufundisha jinsi ya kukaa kama watakatifu. Na hii inafanyika kwa kujinyenyekeza na kuomba. Ya Mungu, sijui njia zako vile ambavyo inavyostahili, nifundishe. Atatufundisha na basi utaona matendo yake makuu. Utaona hata katika maisha hata ya kimwili haung'ang'ani, Mungu anakusaidia riziki, mkate wa kila siku unapata, watoto wanasoma, mambo mengine ya kawaida unafanya. Kwa nini? Unafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu na Mungu anabariki. Mungu atabariki hata kazi ya mikono yetu. Juma, tuko katika Zaburi 103 mstari wa 7. Yeah. Kama Mungu alimjulisha Musa njia zake, hata mimi atanijulisha njia zake na wewe atakujulisha njia zake, lakini panahitajika utiifu. Musa alikuwa mtiifu kwa Mungu. Musa alikuwa mtiifu. Kwa hivyo mpaka tuwe watiifu ili tupokee, ili Mungu akinena tusikie, na tukisikia tutii. Tusiwe wapuuzaji, tusiwe watu wa kupuuza. Hiyo hiyo Zaburi 103 mstari wa 9 na wa 10.
Zaburi 103 mstari wa 9 na wa 10. Yeye hatalaumu siku zote, wala haweki hasira yake milele. 10. Yeye hutuadhibu kulingana na dhambi zetu, wala atulipizi sawasawa na maovu yetu.
Hujaisoma vizuri, soma hiyo tena.
Yeye hutuadhibu.
Atuadhibu.
Atuadhibu
Yeye atuadhibu sawasawa na hatia zetu.
wala atupatilizi kwa kadiri ya maovu yetu. Yangu inasema yeye atutendei kulingana na dhambi zetu, wala atupatilizi kwa kadiri ya maovu yetu. Yeah. Mungu angekuwa na tuadhibu ama kutuhukumu kulingana na maovu ambayo tunafanya, hata neema ya wokovu hatungepokea. Sisi wote tungekuwa mali ya jehanamu. Lakini maana ni wa huruma, anaangalia tu anaona hawa watu tu ni mavumbi tu na majivu.
Anasema tu Juma nikiamua ni muhukumu sawa sawa na makosa yake, huyu mtu hatafikia imani. Hatafikia imani huyu mtu. Mungu tu anaweka moyo wake tu chini, anahurumia wanadamu, anatupa neema ya wokovu. Na hata akitupa neema ya wokovu anazidi kutuguide, kutulinda na kutuongoza katika safari ya wokovu. Lakini mpaka tuwe watiifu kwa chenye anazungumza na sisi. Ya Mungu hata laumu siku zote, wala haweki hasira yake milele. Kweli Mungu angekuwa mtu wa kulaumu siku zote na kuweka hasira, hakuna mwanadamu angeokolewa sana. Juma ungeokolewa na singeokolewa. Kwa nini? Angeangalia tu aseme huyu mtu amekuwa akipiga punyeto, hao ni watoto ameua, saa hii wako wanateseka, nafsi zao zinanililia. Ya ni hivyo, hizo nafsi huwa zinakaa tu zikililia Mungu. Huyu mtu ametoa mimba, hii damu inanililia, inataka haki. Huyu mtu amekuwa akifanya ushoga, amekuwa Mungu yani angekuwa Mungu anatufuatilia sawa sawa na yale tunafanya, wapendwa, hatungeokolewa. Hakuna mtu hapa angekuwa mtakatifu leo. Tunafaa tuone ukuu wa Mungu, na kama umepokea neema ya wokovu wa kweli wa kibibilia, ukae maisha ya kushuka, rafiki yangu. Kumbuka tu mahali Mungu alikutoa. Kumbuka tu mahali Mungu alikutoa tafadhali. Tusiwe watu wa kudhihaki, tusiwe watu wa kukufuru, tusiwe watu wa kuchukulia kwa wepesi maonyo ambayo Mungu anatuonya. Mungu ni mtakatifu na hana shirika na dhambi. Mungu ni mwaminifu na mwamuzi mwenye haki. Akinikata, akiniweka jehanamu, sitasema Mungu ana makosa. Malaika watakuwa tu wanasujudu tu na kuimba mtakatifu, mtakatifu, unastahili, unastahili milele na milele. Na moshi wako utapaa juu tu kila siku. Kwa nini? Utakuwa unalipia yale ambayo ulikuwa unafanya. Uliokolewa na ukakosa kukaa katika usafi, haki na kweli na utakatifu. Nini ingine ulitaka Mungu afanye? Uliokolewa na Mungu akakupa mke, lakini huku nje unaona skati zikipita unasema hii mpaka nipite nayo. Mungu ni Mungu aghadhabikaye na dhambi kila siku. Kama Mungu amekuokoa, kaa katika usafi, kaa katika utakatifu. Mungu hawezi sema tuwe watakatifu kama jinsi yeye alivyo mtakatifu wakati anajua hatuwezi. Hawezi. Mungu hawezi nipa amri ambayo anajua kwangu itakuwa gumu kuishika, haiwezekani. Kama Mungu ananiamrisha niwe mtakatifu kama yeye, anajua Morris anaweza, Juma anaweza, Hester anaweza na kila mmoja anaweza. Lakini kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu inapenda kukaa kama ulimwengu. Unasema si hata Kamau namuonanga anatembea na mke wa ya fulani. Si hata nani hajaoa hapa kwa ploti analeta wanawake tofauti tofauti. Si hata yeye ni mwanadamu na anaendanga kanisa. Kwenda kanisa utaenda ukiwa mzinzi, ukiwa mwasherati, lakini paradiso huwezi ingia na huo upumbavu. Huo upumbavu hautaingia nao paradiso. Kanisa ya shiriki, henda hata mara elfu, na ukisikia huyu pastor yuko sawa hapa, henda hata kanisa ingine, ukiwa mzinzi, ukiwa mlevi, ukiwa mwasherati. Ya, hata ukikula ugoro na miraa, henda. Toa sadaka, pastor azidi kukua na kitambi, azidi kununua gari na kukaa nyumba nzuri. Lakini paradiso, ule mji ambao Kristo alimwaga damu kwa ajili ya watakatifu wapeleke pale, hakuna mtakatifu ambaye ni mnafiki ataingia huko. Mungu atakwambia ulikuwa mtakatifu ndio, lakini ulikatwa. Kristo akikwambia sijawahi kujua, hilo ndo neno litakuwa la kuhuzunisha maisha yako yote. Sijawahi kukujua. Yeah. Hatari sana. Chunguza njia zako. Hakikisha unatembea katika, unaishi katika haki. Haki. Epuka dhambi kama ukoma. Epuka dhambi kama ukoma. Jitakase. Jitakase. Epuka dhambi. Hiyo hiyo Zaburi 103 mstari wa 12.
Zaburi 103 mstari wa 12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu ameziweka dhambi zetu mbali na sisi.
Basi na kama neno linasema hivi na unaamini umeokolewa, basi kwa nini Dhambi bado iko karibu na wewe na unaikubali. Kwa nini dhambi ikija karibu na wewe unaikumbatia ama unakubaliana nayo? Mungu anasema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu mbali nasi. Itakuwaje basi tuokolewe kwa neema na tuzidi kutembea katika dhambi? Inamaanisha kama unaamini umeokolewa na bado uko katika njia ya dhambi, unang'ang'ana na dhambi, unang'ang'ana na dhambi, hujawahi kutana na Kristo. Ulikutana na Yesu mwingine, sio Yesu wa Nazareti ambaye alisulubiwa kwa ajili ya dhambi na maovu ya wanadamu. Damu ya Kristo sio damu nyepesi, tusidanganyaneni hapa. Damu ya Yesu sio damu ambayo inaweza shindwa kuosha mwanadamu kikamilifu 100%. Haiwezi shindwa. Wakati Mungu aliamua kutoa Kristo kama dhabihu, kama sadaka, alijua vyema 100% tik. Hapahitajiki dhambi ingine. Nimechoka na damu za kondoo na mwana mbuzi. Nataka damu ambayo ni takatifu, ambayo haijapatikana kwa njia ya zinaa ama njia ambayo si takatifu. Kristo akashuka ili aje anitoe katika utumwa wa dhambi. Itakuwaje basi niendelee katika hali ya dhambi na ninaamini nilitengwa na dhambi? Ukitengwa na dhambi, tunafaa tuone mtu mpya na mtu wa kale. Kutoka hapa, kama nimekutania na Kristo hapa, hii meeting point, kutoka hapo kwenda hivi, nafaa nione Juma mpya, Morris mpya, Samu mpya, Han mpya. Sio yule alikuwa huku ambaye alikuwa mtu wa kusitasita na kusuasua, akilemewa na dhambi. Zikituliwa Kaivali, unastahili tuone kiumbe kipya. Tunastahili tuone kiumbe kipya. Ameweka dhambi zetu mbali nasi kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali. Angalia mstari wa 14 na 15, hiyo hiyo Zaburi 103.
Zaburi 103 mstari wa 14 na 15. Kwa kuwa anajua tulivyoumbwa, anakumbuka kwamba sisi tu mavumbi. 15. Kuhusu mwanadamu, siku zake ni kama majani, anachanua kama ua la shambani.
Hivyo ndo Mungu anasema. Yaani Mungu akiangalia mwanadamu anamhurumia sana. Anasema tu huyu ni mavumbi tu, acha nimhurumie. Yaani wokovu Juma tunapeangwa kitu ambacho hatustahili. Alafu sasa tukipewa wokovu, Mungu anatuambia sasa utembee katika utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Lakini makanisa huku ama watu wengi wanasema Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Kama Mungu anaangalia moyo, basi hata hii Biblia inatudanganya. Hii Biblia inatudanganya basi wakati Mungu anatuambia tutembee katika utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Kwa nini? Ukisikia mtu anakuambia Mungu anaangalia moyo, huyo ni mtu ambaye anataka akae maisha ya kufurahisha mwili wake hapa ulimwenguni. Yeah. Mtu anataka akae maisha ya kufurahisha mwili wake, na mwili wako unakudanganya, na jehanamu hautaingia na huo mwili. Mwili unakudanganya ukae maisha machafu hapa duniani. Lakini kusimama mbele ya kiti cha hukumu hautasimama na huo mwili Juma. Utasimama na mwili mwingine ambao ukihukumiwa kuingia paradiso hakuna kuhisi njaa, hakuna nini, ni kukaa tu na kusifu. Ukihukumiwa kuwekwa jehanamu ni mateso milele na haukufi, hauishi. Funza wanakutesa kila siku. Kwa hivyo huu mwili usinipe kiburi, huu mwili usinipe jeuri, huu mwili usinifanye nikae maisha ya ujinga na upumbavu, nikidhani nikiwekwa jehanamu nitachomeka siku moja niishe, story yangu iishe. Usijidanganye. Kule utachomeka milele na milele. Kila siku ni kuchomeka. Na malaika tu anasema hainuliwe Bwana, atukuzwe tu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tunafaa mambo mengine katika Biblia yanafaa tuhuzunishe na yatuweke chini. Yanafaa tuhuzunishe na yatuweke chini. Kwa kuwa anajua tulivyoumbwa, anakumbuka kwamba sisi tu mavumbi. Ya, sisi ni mavumbi tu. Na kwenye mavumbi tutarudi, lakini utarudi katika hayo mavumbi ukiwa mtakatifu ama ukiwa umetawanya maisha yako hapa duniani kama mnafiki. Ukikaa katika maisha ya kujihesabia haki, Kujipa haki na kusema Mungu anaangalianga moyo. Huyo ni mtu ambaye ako na haki ya kibinafsi. Na paradiso haiwezi ingia watu wako na haki ya kibinafsi. Lazima hii haki ya kibinafsi ipotee, Kristo apate nafasi ya kutawala huo moyo. Kristo anafaa atawale moyo, atawale roho na atawale hata mwili wangu. Lakini kama mimi nataka tu unasema atawale, ati Mungu anaangalianga moyo, unasahau bado katika moyo ndo panatoka mawazo ya kwenda kuzini, unafiki. Tunafaa tuwe waangalifu sana. Mungu ni mtakatifu na ananiambia niwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na hawezi niamurisha nifanye kitu ambacho anajua siwezi. Hawezi. 15 nasema kuhusu mwanadamu, siku zake ni kama majani, anachanua kama ua la shambani. Ya, siku zetu hakuna siku chache kama za mwanadamu. Kiburi tu ndio kinafanya wanadamu waone kama wana siku nyingi. Kwa Mungu, maisha ya mwanadamu ambaye amekaa miaka 100 kwa Mungu, huyo mtu hata hajakaa hata robo sekunde hivi yenye unaionanga kwa saa. Kwa Mungu, Mungu anasema miaka 1000 kwake ni kama siku moja. Sasa ni nini ambacho mimi na wewe tunataka tuambie Mungu? Ni kama yani Mungu anaona huyu mtu hata ni kama amezaliwa tu na akakufa. Ni kama yani kama hatunanga maisha. Na tukitambua hili kama wanadamu, tutakaa maisha ya kunyenyekea. Tutakaa tu maisha ya kushuka. Tukitambua kweli, tutakaa maisha ya kushuka. Na chenye kinafanyanga mwanadamu akae maisha ya kutii Mungu na kushuka na kunyenyekea ni hichi neno. Neno hii ndio huwa inaosha moyo wa mwanadamu. Anajitambua, anapata ufahamu na uelewa wa mapenzi ya Mungu na moyo wa Mungu. Bila kusoma neno hutawahi elewa moyo wa Mungu ni nini. Bila kusoma neno huwezi elewa moyo wa Mungu ni nini. Tunamjua Mungu kupitia neno. Na hii ndo inafanyanga hata ukiokolewa, venye unazidi kukaa katika neno ndo unazidi kuimarika katika imani. Unazidi kutakaswa kila siku. Damu ya Kristo kila siku inatutakasa. Mungu anatuumba kila siku. Anatufanya wana kila siku, yani ni kama anaturenew kila siku. Lakini kama ukai katika neno, hauombi, utakaa pale pale tu na ile nuru uliokolewa nayo hapo, na hata ukicheza inapotea. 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 Kwa hivyo tuwe waangalifu sana. Zaburi 119 soma mstari wa 11,
Zaburi 119 mstari wa 11. Nimelificha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
12.
12. Sifa ni zako, e Bwana, nifundishe amri zako.
Unasikia venye Daudi anasema? Daudi anasema amelificha neno la Mungu moyoni mwake ili asitende Mungu dhambi. Ya, kuna jambo moja tunafaa tufahamu. Wakati tunatenda dhambi, unatenda dhambi dhidi ya Mungu mtakatifu. Wakati Juma unanikosea, haukosei Morris, wewe unakosea. Hiyo dhambi unaifanya dhidi ya Mungu. Hiyo ni jambo moja tunafaa tuelewe. Yeah. Nimelificha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Daudi anasema hivyo. Kwa hivyo mimi nawe kama Daudi anasema inafaa iwe hivi hivi na mimi pia. Neno la Mungu nilikumbatie na liwe katika moyo wangu, likae. Moyo wangu muda wote unafaa ukae ukibubujika tu neno la Mungu. Moyo wangu unafaa iwe ni chemichemi ambayo inabubujika neno la Mungu kila siku. Ndio nitajua mapenzi ya Mungu ni nini kwangu. Ndio nitajua ni jinsi gani ambayo nitakaa maisha ya kumpendeza Baba na Bwana wangu ambaye ni Kristo. Zaburi 119 ndio hiyo, naona unapita hapo juu. Zaburi 119 iko hapo. Umeipita hapo.
Yeah. Daudi anasema sifa ni zako, he Bwana, nifundishe maagizo yako. Yeah, lakini leo tunataka tujichukulie sifa. Daudi anasema si kwetu, si kwetu Mungu, si kwetu, ni kwako. Sifa zinafaa zirudi kwa Mungu. Hata nikihubiri watu waseme yes, hiyo ndio neno, sifa zirudi kwa Mungu. Sitaki kutukuzwa mimi. Sifa acha zirudi kwa Mungu. Na mtumishi wa kweli hataki sifa za wanadamu, hataki atukuzwe ulimwenguni. Anajua anafanya kazi akijua thawabu imewekwa, ni ang'ang'ane ashinde, kama vile Paulo anasema. Yeah. Yaani tukiwa na moyo kama wa hawa wanaume ambao wametuandikia hizi vitabu ama kina Daudi, tuwe na moyo kama huu ambao wa kutambua makosa yetu wakati tumeenda kinyume na Mungu na kushuka, tutakaa maisha mazuri sana na Mungu. Yaani tukikaa tukitambua tu mapenzi ya Mungu, kila muda utataka tu amani, utataka tu ukae na amani na kila mtu. Amani. Daudi anamwambia Mungu, sifa ni zako, he Bwana, nifundishe maagizo yako, nifundishe njia zako, nifundishe amri zako. Yeah. Lakini labda mimi nikiamka asubuhi ni kuamka tu na kuvaa longi na t-shirt na kutoka, hata siombi. Alafu bado nataka Mungu azungumze na mimi. Saa ngapi sasa? Tuwe waangalifu. Mwanafunzi wa Kristo ama mtu ambaye anaamini ameokolewa kweli, wokovu wa kibibilia, ambaye amekutana na Kristo, unafaa uwe barua katika huu ulimwengu ambao ni muovu. Unafaa uwe barua kwa matendo yako. Watu hao wanajifunza. Watu wajifunze kupitia kwako. Ya, mtu akiangalia anasema kweli, huyu sio yule Morris alikuwa anatafuna mgokana kukula ugoro. Huyu jamaa tangu miaka miwili imepita hata hakuji katika kikao na hatuone akitafuna, akipita tu ako na bagi yake tu anaingia kwa nyumba na hata hatoki. Unafaa uwe barua kwa mambo mazuri ambayo unayafanya. Wema wa Mungu udhibitike, udhihirike kupitia kwako. Yeah. Sisi ni barua katika ulimwengu ambao umejaa anasa, ulimwengu ambao unatambua zinaa kuliko Kristo. Tuwe waangalifu sana. Angalia Isaya 26 mstari wake ni wa 4.
Isaia 26 mstari ni wa 4. Mtumaini Bwana milele, kwa kuwa Bwana ni mwamba wa milele.
Ya, hivyo ndo maandiko anasema, mtumaini Bwana milele, kwa kuwa Bwana ni mwamba milele. Inafaa iwe hivyo kwako na kwangu. Tuweke tumaini tu kwa Mungu, na katika kila jambo niamini Mungu yupo, anaishi na atafanya. Mungu anaweza nipa jambo ambalo, anaweza nipa neema ambayo ndo naamini ndo neema kubwa kabisa kwangu, kunipa wokovu, na ashindwe na hizi vitu zingine. Haiwezekani. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa, mtaongezewa. Kwa hivyo zidi tu kumtumainia Mungu, zidi tu kuweka imani kwa Kristo, kwamba Kristo huyo ndo mwamba wangu na imani yangu nimeijenga, imejengwa katika mwamba ambao hauwezi ukatingishika. Yeah. Soma mstari wa 5.
Mstari wa 5, huwashusha wale wajikwezao, huushusha chini mji wenye kiburi, huushusha hadi ardhini na kuutupa chini mavumbini.
Yeah. Hili ni moja ya jambo ambalo Mungu analifanya wakati anavuta mwenye dhambi. Yeah. Wakati mtu Mwenye dhambi ako katika toba. Hili ni jambo moja ambalo Mungu anafanya. Na bado hata ukiokolewa, Mungu anakuwa juu yako kwa ajili ya kukulinda ili kiburi kisiinuke. Maana Kristo yani akatuachilia tu nukta, tunaweza fanya mambo maovu zaidi ya yale ambayo tuliyafanya pale nyuma wakati hatujakutana na Kristo. Mungu yani akatuachilia tu dakika moja hivi, utasikia hata yani breaking news. Mungu ushusha wale wanaojikweza, ushusha chini mji wenye kiburi. Yeah. Watu ambao ni wenye kiburi Mungu anawashusha, anavuja kiburi, anawapa huzuni ya kimungu, anawapa toba na anawapa imani, anawaokoa. Na basi akituokoa bado anazidi kutuweka chini katika neno lake ili kiburi kisiinuke, tukakataliwa milele na milele. Jambo la muhimu, kama Mungu amekabiliana na wewe na akakupa wokovu, ni ukae katika neno, kaa katika mafundisho. Yeyote asiyedumu katika mafundisho si mwanafunzi wa Kristo. Huyo hana Mungu. Hana Mungu mtu ambaye adumu katika mafundisho. Huwezi sema una Mungu na Biblia unasomanga Jumapili hadi Jumapili. Una Mungu mgani? Labda Baal. Matendo ya Mitume 12. Waraka wa kwanza wa pili wa Wakorintho 5 mstari wa 7.
Waraka wa pili wa Korinto 5 mstari wa 7. Kwa maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona.
2 Corinthians 5 verse 17.
Wakorintho wa pili 5:17. Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yeah. Inafaa iwe hivyo. Ukikutana na Kristo, tunafaa tuanze kuona mtu mpya. Yule mtu wa kale anadisappear. Kwa nini? Huwa pametendeka jambo ambalo ni jambo la ajabu. Jambo la ajabu huwa limetendeka wakati mtu amekutana na Kristo. Yeah. Wokovu sio tu kutumbukizwa kwa maji. Surgery ya moyo inafanywa na Mungu, unapokea moyo mpya na roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu. Ule moyo mwovu unaondolewa na hapo ndo unapokea moyo mpya. Tunaona kiumbe kipya sasa. Tunaona mtu mpya sasa ambaye ananena neema, sio laana. Yeah. Ukiokolewa unafaa tuone kweli huyu mtu amebadilika, sio yule mtu tulikuwa tumemzoea. Iko hivyo. Iko hivyo leo, kesho na hata kuendelea. Na kama unaamini umeokolewa na hakuna mabadiliko wa wewe na yule mtu wa kale, bado uko katika ile hali ya kale. Hujakutana na Kristo. Mtu ambaye amekutana na Kristo wa Biblia anakaa maisha masafi, maisha ya haki, maisha ya usafi wa moyo. Mtu ambaye habebi chuki na wivu katika moyo wake, hazina nafasi. Ana nafasi ya chuki dhidi ya dhambi, lakini sio wanadamu. Watu wameokolewa wanachukia dhambi, wanachukia uovu, sio wanadamu wenzao. Matendo 11:23.
Matendo 11:23. Alipofika na kuona madhihirisho ya neema ya Mungu, akafurahi na kuwatia moyo waendelee kuwa waaminifu kwa Bwana kwa mioyo yao yote.
Hivyo ndo inafaa iwe kwangu na kwako. Nafaa nijiulize, je, mimi ni mwaminifu kwa Mungu kwa moyo wangu wote kweli? Maana kama naweza pata muda wa kukaa katika vikao vya kipumbavu na kuzungumza maneno ya kibatili na kuenenda katika njia ambazo hazistahili na kufanya dhambi za makusudi. Mimi sio mwaminifu kwa Mungu. Mimi sio mwaminifu tena kwa ile damu iliyonitakasa na kuniosha uovu wangu. Kutokuwa mwaminifu kwa Kristo ni kutotambua dhamana ya ile damu ambayo ilikusafisha pale Kalvari. Ukubaliane na hilo. Huo ndo ukweli. Kutokuwa mwaminifu kwa Mungu ni sawa na kusema ile damu ilinisafisha Kalvari, siidhamini. Maana kama ningekuwa namdhamini Kristo na ninatambua wazi kutoka ndani ya moyo wangu Kristo ndiye aliniosha pale Kalvari, akaniosha na dhambi zangu zote, akanipa, akatoa uhai wake kwa ajili yangu, akazikwa na akafufuka ili mimi nihesabiwe haki. Nafaa nitembee katika utakatifu, nafaa niwe mwaminifu kwake. Kwa hivyo jiulize, je, wewe ni mwaminifu kwa moyo wako wote kwa Mungu? Kupenda Mungu kwa moyo wote na roho yote na akili zako zote na kila kitu chako chote ni kutembea katika uaminifu. Utembee katika uaminifu na Mungu, utembee katika utakatifu. Utakatifu na ukamilifu ziambatane, ziwe sambamba. Hatufai tukose uaminifu kwa Mungu. Maana tukitembea katika uaminifu na Mungu, ama tukitembea katika utakatifu na ukamilifu katika neno la Mungu, Mungu atakuwa anafanya mambo ya ajabu katikati yetu, atakuwa anafanya mambo ya ajabu kwako. Yeah. Mungu atafanya mambo mpaka utabaki ukishangaa, mimi ni yule yule nilikuwa na uoga wa kusimama mbele ya watu na kushiriki neno. Utakuwa unaona hata ni kama uko katika maono, ni kama unafanya, ni kama yaani unaota. Lakini ni kweli Mungu amefanya. Kwa nini? Kwa kuwa unatembea katika utakatifu na ukamilifu na uaminifu na utiifu katika neno lake. Tuangalie hiyo Matendo 12 mstari wake wa 7.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7. Ghafla malaika wa Bwana akatokea na nuru ikamulika mle ndani ya gereza. Yule malaika akampiga Petero ubavuni na kumwamsha akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo ikaanguka kutoka mikononi mwa Petero.
Yeah. Hivyo ndo neno linasema. Nisomee mstari wa 9.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 9. Petero alitoka mle gerezani akiwa amefuatana na yule malaika. Hakujua wakati huo kuwa yalikuwa yakitokea yalikuwa ya kweli. Alidhani kuwa anaona maono.
Haya ndo yanafanyika wakati unatembea sambamba na Mungu. Hiyo ndo verse nilikuwa naitafuta. Haikuwa 7, samahani. Ilikuwa ni hiyo 12:9. Yeah, haya ndo yatafanyika wakati mimi na wewe tunatembea katika utakatifu na ukamilifu na uaminifu na Yesu Kristo na Mungu Baba. Mungu atafanya mambo mpaka hata mwenyewe utajishangaa. Kando na wenye uko nao, wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa sana. Ni mimi kweli ninasimama sahi na paza sauti katika soko ya Kongowea, katika huu mtaa. Ya, kwa kuwa Kristo akiwa ndani yako anakupea ujasiri. Kristo akiwa ndani yangu ananipa ujasiri. Na hatupokei roho ambayo ni ya uoga. Kristo huwa ni mshindi katika kila jambo. Hatupokei roho ya kusuasua. Kristo akiwa ndani yetu, sisi ni washindi. Bora tutembee katika haki na kweli. Atatenda mambo ndani yako na ndani yangu mpaka tutabaki kuona kama ni maono, kama Petro. Petro mwenyewe hakuwa anaamini. Alikuwa anadhani ni kama Mungu amemchukua tu ako katika maono hivi. Kumbe inafanyika kweli.
Tuwe waaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu, niwe mwaminifu kwa Mungu. Alafu tuone vile Mungu atatembea na sisi. Maana mwanadamu ndiye huwa anamwacha Mungu, Mungu huwa aachi mwanadamu. Lakini wewe ndio unafanyanga Mungu ajitenge. Kwa nini? Ukikataa kutii, Mungu anakuachilia. Anakuachilia ukae katika akili zako. Yohana 10 mstari wa 18.
Yohana 10 mstari wa 18.
Hatuko mbali kumaliza.
Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 18. Hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, bali ninautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu, na pia ninao uwezo wa kuutoa tena. Amri hii nimepewa na Baba yangu.
Ya, tunafaa wakati tunaishi kama wanafunzi wa Kristo tuone yale ambayo Kristo alitufanyia kwa hiari. Yesu Kristo hakulazimishwa na Mungu atoe uhai wake kwa ajili yangu ama kwa ajili yako. Yeye mwenyewe katika neno lake anasema anafanya kwa hiari. Basi na mimi nafaa, Sam na Han na wengine tunafaa basi tumtumikie Mungu kwa hiari. Tusitumikie Mungu kama tunalazimishwa. Kwa nini? Ile sadaka ambayo Mungu aliitoa yenyewe inakiri kwamba hailazimishwi. Kristo mwenyewe anasema halazimishwi kutoa uhai wake. Kwa nini? Ana uwezo wa kuutoa na ana uwezo wa kuchukua tena. Kwa hivyo tunafaa tuone mapenzi ambayo Kristo aliyadhihirisha kwetu na kweli tutembee katika haki. Maana tukiona huu upendo ambao Kristo alionyesha kwetu na pia Mungu Baba, tunafaa tutembee katika uaminifu na ukamilifu na utiifu katika neno la Mungu. Kila siku, kila dakika na kila saa tutembee katika haki na kweli. Yohana 11 25 na 26,
Yohana Mtakatifu 15, 11
mstari wa 25.
mstari wa 25 na 26. Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufunuo na uzima.
Mimi ndiye huo ufufuo.
Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi, na yeyote aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Yeah.
Je, unasadiki haya?
Haya ndo Kristo anasema, tukizidi tu kuweka imani kwake katika kila jambo, hata tukifa katika hii miili, nafsi zetu bado zitabaki hai. Nafsi zetu bado zitabaki zikiishi. Kwa hivyo tunafaa tu tuweke imani kwa Kristo katika kila jambo. Kwa kila kitu ambacho unafanya unamtanguliza tu Mungu. Na kuamini kwamba yote yanawezekana kwa Kristo, yote yanawezekana kwa Mungu. Yesu alisema tukiomba jambo lolote kupitia kwake Mungu atafanya. Yeah. Na yeyote aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Tuangalie Warumi 4, Warumi 4 mstari wake wa mwisho 25.
Warumi 4 mstari wa 25. Alitolewa hafe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuka kwa ajili yetu ili tuhesabiwe haki.
Hivyo ndo ilifanyika. Kristo alitolewa hafe kwa ajili yangu na alifufuka kutoka mauti ili nihesabiwe haki, ili nipate uzima ambao anauzungumzia katika Matendo 11:25. Mimi ndio huo uzima, na huo uzima tunaupata kupitia Kristo.
Kwa hivyo tunafaa tuweke imani na tumaini letu kwa Kristo katika kila jambo. Tumuhimidi Mungu katika kila jambo, katika kila hatua, katika kila njia. Mtakatifu yote anafaa tu tumaini lake likae tu kwa Mungu. Hatufai tuwe watu wa kusitasita. Mungu anasema watu wa kusitasita hana furaha nao. Yohana 4:14.
Yohana Mtakatifu 4:14. Lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Hivyo ndo Kristo anamwambia huyu mwanamke na ananiambia mimi na nakwambia wewe, yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Mtu yote wakati unaweka imani kwa Kristo unapokea uzima. Na katika moyo wako ukiendelea, vile unazidi kukaa katika neno, katika moyo wako neno huwa linakaa tu linayeyuka. Neno la Kristo linakaa tu linayeyuka katika moyo wako. Kila muda tu unazidi kusonga karibu na Mungu. Kwa hivyo tukae katika neno tukizidi kumuhimidi Mungu. Kwa hivyo ni jambo la busara zaidi tuzidi kukaa katika utakatifu. Na mahali popote ambapo naamini umekuwa uendi sawa na Mungu, ushuke. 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 Uombe Mungu rehema. Maana paradiso hakuna mtu ambaye amekaa maisha ya mzaa mzaa anaweza ingia pale. Lakini wanafiki wamejaa jehanamu. Tuwe makini sana katika hii safari. Wokovu ni safari. Wokovu ni safari. Wokovu ni safari. Utambue hilo, anitambue hilo. Tuamini, tuombe. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu. Baba, anasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelishiriki mahali hapa. Acha Bwana upate kuhimidiwa, acha upate kutukuzwa, acha upate kupewa sifa, maana wewe ndiye unayestahili Bwana. Sisi ni vyombo vyako vidhaifu tu Bwana. Naomba Bwana kila siku uzidi kutufundisha njia zako, neno lako lizidi kububujika katika mioyo yetu. Zidi Bwana kutumiminia mafundisho, zidi Bwana kutufunulia yale ambayo yamefichika, ili Bwana sisi tupate kuyafunua kwa wengine Bwana, kupitia Roho yako Mtakatifu ambaye anatenda kazi kubwa katikati yetu Bwana. Mungu, naomba rehema zako ziwe nasi Bwana. Saidia kila mmoja mahali hapa, saidia kila mmoja, hata Abraham akiwa Mbeya Tanzania na mke wake Winifrida. Saidia hata ndugu Griffin akiwa Kisii katika msiba wa baba yake. Mungu, tunaomba Bwana uzidi kumtia nguvu Bwana. Mkumbuke mtumishi wako Bwana, msaidie tafadhali Bwana. Kumbuka kila mmoja ambaye anaenda kusikia hii sauti, acha isiwe sermon ya kufifisha imani ama sermon ya kusukuma wenye dhambi ambao wanamtafuta uso wa Kristo, bali hiyo ni ya kuwaleta karibu na ya kuzidi kututia nguvu na kutuimarisha katika imani Bwana. Ee Mungu mtakatifu, simama nasi na uonekane katika kila jambo. Katika jina lililo kuu na safi la Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu Shetani, kwa kuwa ufalme, nguvu na utukufu ni zako hata milele na milele. Amen.